Kuzifichua shubuhat, hoja tata za watu wa bid'a dhidi ya watu wa haki ni wajibu kwa wale wanaolingania katika haki, ni wajibu wao kubainisha. Na hii ni katika babi al-amri bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar, ni katika mlango wa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kwa ule ubora sisi tuliopata katika umma wetu, ummati Muhammad, miongoni mwa sababu za ubora tuliopata ni kwa sababu ya kuamrisha mema na kukatazana maovu. Ikiwa tutanyamaziana kama wanavyodai watu wa batil, sababu wako katika hizbiyun, kama mmoja mmemwona jana, mmetumiwa clip azungumza kuwa wale watu wa bid'a wanaofanya maulidi na kufanya mambo mengine ya uzushi, hawa watu wa maulidi kama wanavyoita, na hawa watu wengine ahlus sunnati wal jamaa. Kisha kama yeye akakaa kwa yesi katika hawa wala si katika hawa, yeye ni mudhabdhabina baina dhalika, la ila haulai wala ila haulai, yeye hayuko huku wala hayuko huku. Sasa yuwaambia kama ambaye yeye ndiyo mzazi wao, nyinyi msiwazungumze hawa na nyinyi msiwazungumze hawa, hawa watetee hoja zao kivyao na hawa watetee hoja zao kivyao, lakini huyu asimuingilie huyu na huyu asimuingilie huyu. Hili jambo la ajabu sana, na maalasaf huweza kumpata kijana anayezungumza kama hivi ametakharraj Jamia Islamia Madina. Ndio mara nyingine usema wakati ndugu zetu waenda kusoma, kuna wengine waenda kuangalia mitende, ajue hii mitende iko vipi na kadhalika, aina za tende, ajue hii ni ajwa, ajue hii ni safawi, ajue hii ni mabrum. Bas akirudi hapa, najua aina za tende. Elimu gani umetoka nayo pale? Hii ndio elimu iliyotoka nayo huko, kuwakanganya watu wasijue kutofautisha baina haki na batil. Halafu nani aliwaambia kuwa miaka 4 ukienda ukirudi ushakuwa alim? Hii matatizo ambayo yako kwetu hapa haswa Mombasa. Yani mtu aweza kuwa hayumo, hana misingi yoyote ya ilmu, ghafla ka apply kwa shahada yake ya form 4 akapata nafasi ya kusoma jamia. Kupata nafasi ya kusoma jamia kule, basi akirudi hapa atakuwa khatibu, atakuwa mudarris, ataikiwa video katika kila pembe kama vichwa vya ngamia vimemzunguka. Kisha ghafla wamkuta kwenye YouTube ashakuwa shekhe kwa miaka 4, amekuwa shekhe khalas. Na watu wa kwetu ukiwaambia kuwa huyu ametoka wapi? Madina, oh basi kule mashaallah. La, hata kule pia wako wanaovaa fulana za Barcelona nyuma zinaandikwa Messi huko huko. Na kuna wengine wasoma kweli, wamekaa wasoma, ingawa tuseme miaka 4 haitoshi kwa mtu kuja akawa. Kuna wakati huko nyuma kuna watu wakishatoka namna ile katika jamiat huja wakapewa kazi za ualimu, mara wale wanafunzi waelewa zaidi yale masomo kuliko huyo mwalimu, ikawa aibu mpaka mwisho ikabidi atafute jambo lingine la kufanya. Wallahu almusta'an. Almuhim, sisi tusema kuwa ni wajibu kwa walinganizi wa haki kuzizungumza bid'a na kuzikataza bid'a, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetufundisha manhaji hii. Na ukinyamazia bid'a na watu wa bid'a, tuchelea tukaingia katika laana. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Yule anayekwambia usiukataze munkar akuingiza katika hii aya ya hao waliolaaniwa katika Banu Israil kupitia ndimi za mitume wao Daud na Isa ibn Maryam. Sababu ya kulaaniwa, Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani yale maovu wanaoyafanya. Kule kutokatazana maovu ni sababu ya kulaaniwa. Wewe fikiria mtu akulingania wewe uende kwenye laana, sallallahu alaihi wasallam. Tuwachunge sana watu wa aina hii.